Ya tatu ya mafunzo.
Tell him or her welcome on the third day of our training.
Karibu tena, fanya hivyo kwa watu watano, watu sita, mwambie karibu tena kwa mafunzo.
And shake hands. Tell them welcome in another day, the third day of training again.
Unayo furaha kuwa katika nyumba ya Bwana siku ya leo?
Are you happy to be here?
Unayo furaha kuwa katika nyumba ya Bwana siku ya leo?
Are you happy to be here this morning?
Roho Mtakatifu yuko mahali hapa,
The Holy Spirit is here.
mtumishi wa Mungu yuko mahali hapa,
The servant of God is here.
na sisi tuko mahali hapa.
And we are here.
Ni wakati sasa wa kwenda kupokea kile ambacho kimeandaliwa kwa siku ya leo.
Now is our time.
Thank you, Lord Jesus.
Asante sana Bwana Yesu.
Abba Father, I'm glad to see you today.
Baba yetu, nina furaha kuwaoneni tena siku ya leo.
Are you glad to see me?
Je, mna furaha kuniona pia?
I can see Jesus in you.
Naweza kumwona, namwona Yesu ndani yenu.
Can you turn to someone and say, I see Jesus in you?
Geukie mtu namwambie namwona Yesu ndani yako.
There are men of God here.
Kuna watu, mtumishi wa Mungu hapa.
The spirit of heaviness
Kuna roho ya uzito
has tried to slow you down.
imejaribu kukupunguza kasi, imekukatisha tamaa, umekata tamaa kabisa moyoni, unataka kuzimia, unataka kuacha kazi kwa sababu ya mapingamizi,
Discouragement has made your hearts, you want to faint. You feel like giving up because of the contradictions, because of the hostilities.
kwa sababu ya mashambulizi.
You say, how can I preach something that I myself am not experiencing?
Wewe unaweza kusema nawezaje kuhubiri kitu ambacho mimi mwenyewe sijakipitia, sijakiishi?
There are symptoms in my body.
Kuna dalili katika mwili wangu.
I'm facing financial crisis.
Mimi nina changamoto za kifedha, nina changamoto nyumbani,
I'm facing trouble at home. And you're feeling that you're overwhelmed.
na unajisikia kwamba umechoka kabisa.
The Lord is sending his breath of refreshing today.
Bwana anatuma pumzi yake ya kurejeshea uhai,
His breath of refreshing
anaachilia pumzi yake ya kuisha,
is filling you today.
iko juu yako leo.
Yep. Every repetitive affliction
Kila changamoto, maumivu na magonjwa yanayojirudia rudia,
or untimely death in your family,
kifo nje ya wakati, kabla ya wakati katika familia yako,
the Lord cuts it off today.
Bwana anakiondosha leo.
Lift up your voice, lift up your voice.
Inua sauti yako.
Preservation,
Kutunzwa,
protection,
kulindwa,
separation from all forms of harm,
kutengwa mbali na
You, your family, everyone in your ministries, everyone in your churches, your collaborators, you are kept by his power.
Wewe, familia yako, kila mmoja kwenye huduma yako, kila mmoja kwenye kanisa unalohudumu, kila mmoja umetunzwa kwa nguvu yake, umetunzwa na Roho Mtakatifu.
You are preserved by the Holy Ghost. Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Fanya
What one moment of God's favor will bring in your life.
ambacho kibali cha Bwana kwa dakika tu kitakuletea.
The Lord says he has come to announce the acceptable time
Bwana asema amekuja kutangaza wakati uliokubalika kwa kibali chake.
of his favor. Woo! Woo! The children of Israel were in captivity
Watoto wana wa Israeli walikuwa utumwani Misri
in Egypt for 430 years.
kwa miaka 430.
They walked without